Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwenye hii uzinduzi wa trailer ya leo, mtu ambaye ni muhimu na muhimu sana, namzungumzia Timo bana, ambaye ni director lakini pia ni mtu ambaye anasimamia kundi zima la Timamu. Bwana, hongera sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Naona baada ya watu kutazama ile trailer kila mtu alifurahi sana.
Nashukuru watu wameonyesha kwamba wameipokea vizuri sana. Watu waliipenda kweli kweli. Japo sikutarajia kama wataipenda sana hivyo, kwa sababu najuaga ni kitu kigeni ukikileta Tanzania lazima uhaso kidogo kuwafanya watu wakiamini. Lakini mwisho wa siku trailer watu wameipenda sana.
Okay?
Yeah.
Na kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa na watu wanajiuliza, mmefanyia Serena na mmefanya trailer tu. Kwa nini mmekuwa serious kiasi hichi?
Tumekuwa serious kwa sababu tunafanya badiliko kubwa ambalo ni kama unang'oa mguu wa mtu. Watanzania washazoea kuona premiere za movies, movies zinazinduliwa kwenye cinema labda kule Mlimani City au wapi, watu wanakwenda kwa mwaliko, wanakwenda kutazama na shangwe sana, alafu asubuhi stories zinazoenea kwenye mitandao ni labda Diamond aligonganisha mademu.
Okay?
Lakini inatakiwa sasa trailer yani movie ikizinduliwa asubuhi, stories zinazoenea kwenye media zote, Millard Ayo inaripoti kwamba filamu ya Sema imezinduliwa jana, imeingiza milioni 100. Kwa hiyo hiki kitendo cha kuita uzinduzi wa trailer ya movie Serena ni kuwatafutia chakula kingine, ili kile chakula kingine ambacho ni cha muhimu zaidi wasikiharibu zaidi, kwa sababu chakula cha filamu nzima unapokichezea kwa ku luxury tu unaharibu vipato vya watu mzee. Watu wanagharamia sana kuandaa hiyo event ya uzinduzi, wanagharamia kweli kweli kutengeneza movie, alafu mwisho wa siku unakwenda kuitazama bure ndio unafurahi. No, no, no. Sisi wenyewe wasanii kwanza tusapotiane.
Kwa subiri, kwa maana hiyo kwamba uzinduzi wa movie utakuwa ni wa hela.
Exactly. Uzinduzi wa movie ya filamu ya Sema unatarajiwa kuwa na viingilio.
Ambapo vitaanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Kiingilio siwezi kusema kwamba na zikandamiza sana hali za Watanzania, lakini nitaifanya Sema kama movement, nitaifanya Sema kama ni kitu ambacho tunataka kuonyesha mfano kwamba kumbe watu tunaweza kulipa. Kiingilio cha chini kabisa inawezekana ikawa shilingi 50,000. Alafu watu wakaja kwenye sinema wakaona, na kwa usiku mmoja cinema hall zote za Dar es Salaam zitaonyesha hiyo filamu kwa muda mmoja.
Wow.
We just need to kuona watu wanakwenda kwenye hizi cinema, hizi theater, wanakwenda kutazama huku amelipa na huku anatarajia kupata kitu kizuri na anakwenda kukipata.
Wengi walitegemea ingekuwa kwenye sinema kubwa. Wewe umefanya tu sehemu kama hii ambayo haina sinema, si kumbi ya sinema. Kwa nini?
Hii ndio maana tunasema ni trailer. Trailer inahitaji itazamwe kidogo tu, alafu kesho asubuhi wataanza kuiona kwenye mitandao, wataanza kuiona kwenye TV zao, kwa sababu tutafanya media tour kama mziki wa Bongo Flava. Tutaitangaza kweli trailer ya Sema. Lakini movie sio ya kuizindua kidogo namna hii. Movie sasa ndo tunaenda theater wasikie masaundi yenyewe, waione yani movie kwa screen kubwa, au sio? Ndio maana tunasema pale ni investment kubwa zaidi, watu wanatakiwa kulipa.
Okay, mimi nina imani siku ya movie tutapiga story zaidi. Sawa boss, mimi na imani siku ya uzinduzi wa movie tutapiga ma story zaidi, si ndio?
Asante. Yani tutapiga sana story. Thank you.
Okay, bana, huyu jamaa amekwambia kwamba ni shilingi 50,000 tu kiwango cha chini ndio utaiona movie ya Sema. Kama huna imekula kwako. Lakini pia kumbi za sinema zote ambazo ziko Dar es Salaam ndizo zitaweza kuishuhudia movie ya Sema. Itakuwa ni balaa zaidi. Endelea kukaa karibu na sisi, mimi ninazungumza naitwa Video Vidox.